Hapana, I don't date Freddy na wala siongei naye wala hatuongei. Tuliongea tu siku moja.
Hello guys, karibuni tena, natumaini ni wazima wa afya. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuchukua vipimo vya suruali ya kike.
Kazi na wanawake
Video hii itakuwa ni jinsi ya kuchukua vipimo. Video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kukata. Video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kushona suruali yetu hii. Vipimo ni hivi, sijui vinaonekana vizuri, naona vimeshapita pale. Vipimo vyetu ambavyo vitakuwa ni sample kwa ajili ya hii suruali ni tumbo ama kiuno, ambacho kwa suruali yetu hii tutatumia tumbo yenye upana wa 28, hips ni 39, lakini tutaongeza moja ya balance itakuwa ni 40, paja ni 23, lakini tutaongeza moja ya balance itakuwa ni 24, goti ni 15, tutaongeza na moja ya balance itakuwa 16, na upana wa chini utakuwa ni 12, na fly yetu itakuwa ni 10.5, ambayo tunaweza tukaipata kwa kuchukua upana wa kiuno tunagawa mara 4, halafu tunaongeza inchi 2, ama unaweza ukapima kabisa moja kwa moja ukiwa umesimama au mteja wako akiwa amekaa, utapata kipimo cha fly.
Mkuu wa shule ya sekondari Makongo JWTZ iliyopo Mwenge Lilongwe, Dar es Salaam anatangaza nafasi za preform 1 ya kidato cha kwanza kwa
Tuanze pamoja kuonyesha hivi vipimo jinsi ya kuvichukua. Haya, tuanze kuchukua vipimo. Cha kwanza, mteja wako utamwambia asimame vizuri kabisa au amenyooka ili uweze kupata vipimo vilivyo sahihi. Utampima kama anavalia kiunoni, utapima kiunoni. Kwa mimi hapa kiuno ni 32, ambapo kiuno ni hapa. Kama anavalia kiunoni, basi utampima maeneo ya kiunoni. Utamuuliza sehemu ambayo anahisi kwamba akivaa atakuwa yuko comfortable. Hapa ni 32, lakini kwa suruali yetu ambayo tutaishona nitapima tumboni, ambapo kipimo chetu kitakuwa 28 tumboni. Halafu tutapima na hips. Baada ya kupima kiuno, tutapima hips. Hips yetu hapa ni 39. Unaweza ukaangalia hapo ukaona ni 39. Lakini kwa sababu kitambaa chetu sio cha mpira, tutaongeza inchi moja ambayo itakuwa ni 40. 40 kama hivi. Baada ya hapo tutapima upana wa paja. Tutamwambia anaachanisha upaja kama hivi, alafu utapima sehemu kubwa ya paja kwa hapa, sio hapa, kwa sababu paja hili lote ni paja. Sehemu kubwa ya paja ndo sehemu ambayo utapima, ambayo iko maeneo haya. Kwa hapa tukipima unaona ni 23 paja letu. Lakini kama kitambaa chako hakivutiki, basi ni vema kwenye kipimo ambacho utakipata, ambacho hapa tumepata 23, utaongeza na inchi moja, kwa sababu kama ni nguo haivutiki, basi mteja wako akivaa atakuwa yuko uncomfortable. Kwa hiyo inabidi uongeze inchi moja. Baada ya hapo utapima sehemu ya goti. Sehemu ya goti ukipima kama hivi hapa, unaweza ukaona tuna 14, lakini ni vyema ukamwambia mteja wako akabendi kidogo goti kama hivi, awe kama vile anatembea, ndio utapata kipimo sahihi. Kwa utabendisha hivi mguu, halafu utapima sehemu ya goti. Hapa tumepata 15. Kwa hiyo hii 15, kwa sababu kitambaa chetu hakivutiki ni cha kitenge, tutaongeza inchi moja, itakuwa ni 16. Baada ya hapo tutapima chini ambako suruali yetu itaishia. Upana wa huko chini utapima kama kawaida hivi. Kama kitambaa chako ni cha mpira kinavutika, basi utapima namna hii. Kwa mfano hapa tuna 10. Hapa tuna 10. Lakini kama kitambaa chako hakivutiki, basi ni vema ukamwambia mteja wako akafanya hivi mguu ili iwe rahisi yeye wakati wa kuvaa na kuvua suruali yake. Kwa hiyo utapima kama hivi nilivyofanya mimi. Kwa atavua vizuri na atavaa vizuri. Usibane. Ukipima hapa na kitambaa chako sio cha mpira, ina maana mteja wako nguo itambana wakati wa kuvua na wakati wa kuvaa. La sivyo huku chini umwekee zipu ili aweze kufungua wakati wa kuvaa na kufunga na kufungua tena wakati wa kuvua. Lakini kama hautoweka zipu, basi ni vema ukapima hivyo, ukamwambia kanyanyua mguu kidogo, halafu unapima hapa. Kwa hiyo 12 yetu tuliipata baada ya kupima maeneo haya. Baada ya hapo sasa tutapima urefu wa suruali yetu.
Baada ya kuchukua vipimo vyetu vya duara ambavyo ni kiuno, hips tumepima, upaja tumepima, upana wa goti tumepima na upana wa chini tumepima. Kifuatacho tutapima vipimo vya urefu wa suruali yetu. Kwenye kupima vipimo vyetu vya urefu, tutaanza na kipimo cha kwanza ambacho ni urefu kutoka sehemu unapovalia suruali, kama ni kiunoni ama ni tumboni, kuja sehemu ya goti. Kwa mteja wako atasimama vizuri, halafu wewe utampima mpaka sehemu ya goti. Hapa sehemu ya goti ni 25. Sehemu ya goti ni 25. Na baada ya hapo tutapima urefu mzima wa suruali yetu itakapoishia. Kwa utanyosha tape measure yako mpaka chini, mpaka urefu ambapo ungependa wewe uishie urefu wa suruali yako. Kwa hapa urefu wa suruali yetu ni 40. Hapa hivi ni 40. Na baada ya hapo sasa tutaitafuta fly yetu ambayo, kwa hiyo kwenye kuchukua vipimo vyetu vya hapa unaweza kutumia njia mojawapo kati ya hizi tatu. Moja ni ya kupima hapa, moja ni ya kuchukua kiuno, moja ni ya kupima ukiwa umekaa sehemu ambayo ni flat. Tutaanza na hii ya kwanza ambayo unapima kwenye sehemu anapovalia. Unashika sehemu anapovalia kuja huku chini, utapima mpaka hapa katikati. Unaona kwa hapa katikati tukiangalia hivi ni 10.5. 10.5. Au unaweza ukapima mpaka hapa juu, halafu utaongeza inchi 2. Njia nyingine utapima kiuno cha mteja wako, ambapo hapa kwa sisi tulisema ni 32. Hii hapa kama inavyoonekana ni 32. Kwa hiyo utachukua 32 utagawa mara 4 ambayo itakuwa ni 8. Alafu hiyo 8 unajumlisha na 2 utapata 10. Kwa hiyo njia ni hizo, ya kupima hapa, ya kuchukua kiunoni, unagawa mara 4, unaongeza na 2, unapata urefu wa fly. Njia ya tatu ni hii ifuatayo. Utatafuta kitu ambacho kiko flat kama hapa, utamwambia mteja wako akae. Kisha akikaa utapima sehemu anapovalia. Kama ni tumboni, basi utaweka tape measure yako tumboni, halafu utapima mpaka hapa kama panavyoonekana. Unaona nilivyoweka mimi hapa. Kwa hiyo unaweka sehemu ya tumbo ambalo ni hapa, unapima mpaka hapa. Unamwambia anakaa tu vizuri. Na ukiona na kwenye kipimo chetu hapa tulivyopima, unaweza ukaona ni 10.5 hii hapa inaonekana. Kwa hiyo njia yoyote utakayotumia itakuletea vipimo sahihi. Unaweza ukatumia hii 10.5, ukapima hii ya kiuno itakuletea 10, ukipima hivi itakuletea 10 mpaka 10.5. Mpaka hapo jinsi ya kuchukua vipimo vya suruali tutakuwa tumemaliza, ambapo sasa tumechukua kiuno 28, hips 40 ambayo ilikuwa ni 39, tukaongeza moja kwa sababu kitambaa chetu hakivutiki. Tumechukua upana wa paja ambao ni 23, tukaongeza na moja, kitambaa chetu hakivutiki ikawa 24. Tukachukua wapaja ambao ni 16, tukachukua na upana wa huku chini ambao ni 12, tukachukua urefu kutoka sehemu ya kuvalia suruali kuja kwenye paja ambao ni 25, na tukachukua urefu wa kutoka huku juu kuja chini ambao tumepata 40, tukapima urefu wa fly ambao tumepata 10.5. Hivi ndio vipimo ambavyo tutavitumia kukata suruali yetu ya kike kwa video inayofuata. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba